Rejected you.
Nimekukataa.
Let me warn you.
Wacha nikuonye.
If you are a kind of a pastor,
Kama wewe ni mchungaji,
a minister,
mhuduma, mwimbaji na Mkristo ambaye anataka kuongoza watu wengine
a singer, and a Christian that want to lead other people and to do big things for God,
na ufanye vitu vikubwa kwa Mungu, kuwakilisha Mungu,
to represent God. Timothy, kuja ukaa hapa mbele. If you don't seek knowledge,
kama hutafuti maarifa, Biblia inaiweka wazi, Mungu atakukataa.
the Bible makes it clear, God will reject you. That's the only place God says, I will reject you.
Hapo ndio mahali tu Mungu anasema atakukataa.
You can read it, Hosea 4:6.
Unaweza isoma Hosea 4:6.
This is very serious. Very serious.
Hii ni kitu ya serious sana.
Naomba Baba uniguse tena, uniguse. Read it.
Mwenye pata Kiswahili Hosea 4:6.
Read it. Hosea 4:6. It says, my people perish for lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
And he adds, because you have refused knowledge,
Na anaongeza, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe na watoto wako.
I've rejected you as my priest and your children. As a pastor, if I don't seek knowledge, the Bible says God will reject you, not as a Christian, but he reject you as a priest.
Kama mchungaji, kama sitafuti maarifa, Biblia inasema Mungu atakukataa si kama Mkristo, lakini kama kuhani.
There are people who want to lead God, who want to lead others,
Kuna watu wanaotaka kuongoza wengine, lakini hawataki maarifa.
but they don't want knowledge. They don't seek knowledge.
Hawatafuti maarifa.
They don't seek to know about God.
Hawatafuti kujua kuhusu Mungu.
There are people who want to prosper,
Kuna watu ambao wanataka kufanikiwa, lakini hawatafuti maarifa.
but they don't seek knowledge. The Bible says you'll be rejected.
Biblia inasema utakataliwa,
Because every level of prosperity,
sababu kila kiwango cha ufanisi,
every level of breakthrough
kila kiwango cha upenyezo
demand a certain level of knowledge.
inahitaji kiwango fulani cha maarifa.
And if you get there
Na unapofika pale
by prophecy
kwa unabii
or by impartation,
ama kwa kuipatiwa,
and you get yourself there,
na ujipate pale baada ya muda fulani,
after some time, if that level discern
hiyo kiwango ikijua
that you don't have the required knowledge,
kuwa hauna maarifa yafaayo, itakutupa nje.
it will throw you out. That's why some people get some money,
Ndio maana watu wanapata pesa,
they get rich today, tomorrow they are poor.
wanakuwa tajiri leo, kesho ni maskini,
Because they don't have the knowledge to keep that level of prosperity.
sababu hawana maarifa ya kuweka hiyo kiwango cha ufanisi.
Some people today, they are very powerful in church.
Watu fulani leo wana nguvu sana kanisani, kesho wako chini.
Tomorrow they are down. Why?
Mbona?
Because they lack the knowledge to remain in that area.
Sababu walikosa maarifa ya kubaki kwa kile kiwango.
There are things you must know to remain in the place that God has lifted you to.
Kuna vitu lazima ujue kubaki mahali ambapo Mungu amekuinua.
God don't lift fools.
Mungu hainui wapumbavu.
A fool is a person who don't have knowledge.
Mpumbavu ni mtu ambaye hana maarifa.
The Bible has said it, that if you don't seek knowledge,
Biblia imesema kwa kama hutafuti maarifa,
he said fools despise knowledge.
kwa wajinga wanadharau maarifa, wapumbavu wanadharau maarifa.
Fools despise knowledge. So one of the requirements
Kitu moja unachohitaji
for God to lift you is knowledge.
kwa Mungu kukuinua ni maarifa. Amen.
And I wish if you knew you could seek knowledge.
Ungejua ungetafuta maarifa.
You could seek knowledge.
Ungetafuta maarifa.
Your life will not change if there's no knowledge.
Maisha yako hayatabadilika kama hakuna maarifa.
Let us read some more books before the end of the. Niguze tena, niguze tena, ninaomba.
Proverbs 15:14.
Mithali 15:14.
A discerning heart seeks knowledge,
Moyo wa kupambanua inatafuta maarifa,
but the mouth of fools feed on folly. Folly ni upumbavu.
lakini mdomo ya wapumbavu wanatafuta ujinga, inakula katika ujinga.
Inakula katika ujinga. Proverbs 2:1-2.
Mithali 2:1-2.
My son, if you accept my words and store up my commands within you,
Mwanangu, ukikubali maneno yangu na uweke amri zangu ndani yako,
turning your ear to wisdom.
ubadilishe masikio yako kwa hekima.
Pelekea masikio yako kwa wisdom. Turn your ear to wisdom
Pelekea masikio yako kwa hekima
and applying your heart to understanding.
na uweke moyo wako kwa kuelewa,
Anasema it will bring you prosperity.
itakuletea ufanisi.
If you do this, I will seek wisdom.
Ukifanya hili, nitatafuta hekima,
I will seek to know what should I do.
nitatafuta kujua nifanye nini,
I will seek to know which ways, what should I do to prosper?
nitafuta kujua nifanye nini nifanikiwe,
What should I do to increase in power?
nifanye nini kuongezeka katika nguvu,
What should I do to increase in service for God?
nifanye nini ongezeka katika huduma kwa Mungu,
What should I do to become effective in serving God?
nifanye nini iwe bora katika kutumikia Mungu.
The Bible says you will prosper.
Biblia inasema utafanikiwa.
There's a place in Daniel where the angel comes to Daniel.
Kuna mahali katika Danieli ambapo malaika anakujia kwa Danieli, anakuja kwa Danieli.
And the Bible says, "Oh Daniel, beloved,
Biblia inasema, Danieli mpenzi wangu mpendwa,
mpendwa," he said that from the first day
kutoka siku ya kwanza
you set your heart to seek to know, an answer was given.
uliweka moyo wako kutafuta kujua, jibu lilipeana.
And the Bible speaks about Amaziah
Biblia inaongelea Amazaya
and speaking about even Uzziah.
na inaongelea pia Uzaya,
Say that they prospered because they prepared their hearts
kuwa walifanikiwa sababu waliandaa mioyo zao kutafuta Mungu, kutafuta kujua.
to seek God, to seek to know. So, Daniel, beloved,
Danieli mpendwa,
from the first day you chose to seek to know,
kutoka siku ya kwanza ulichagua kujua,
say an answer was given.
kwa jawabu lilipeanwa.
From the first day you sought to know.
Kutoka siku ya kwanza ulitafuta kujua,
Niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, uniguze. Meaning, those who seek to know,
kumaanisha wale watafutao kujua wanapokea.
they receive. Blessed are those who hunger for righteousness,
Amebarikiwa yule ambaye ana njaa ya uhaki,
for they will be fulfilled.
kwa maana itajazwa.
Psalms 119:66.
Zaburi 119:16 66,
Sita sita. In 119:66,
119:66 inasema,
it says, "Teach me knowledge and good judgment."
nifunze maarifa na hukumu njema,
He said, "For I trust your commands."
kwa maana naamini maamri yako.
David is crying to God, "Teach me."
Daudi analia, Mungu nifunze.
And the Bible says, a nation that has a teaching priest
Na Biblia inasema kwa taifa lililo na kuhani wa kufunza
prospers.
inafanikiwa.
David says, "Teach me.
Daudi anasema nifunze,
Teach me your ways.
nifunze njia zako,
Because if you teach me,
sababu
if you teach me,
ukinifunza
then I know, then I will become effective."
na pia najua nitakuwa bora.
Teach me.
Nifunze, nifunze, nifunze Bwana, nifunze njia zako, nifunze namna ya kufanikiwa, nifunze namna ya kufanya mema, nifunze namna ya kukufuata, nifunze namna ya kubaki chini yako, nifunze.
Teach me. Teach me, Lord. Teach me your ways. Teach me how to prosper. Teach me how to do good. Teach me how to follow you. Teach me how to remain under you. Teach me. Proverbs 1:29.
Mithali 1:29.
It's speaking about people who lost it.
Inaongelea watu walioipoteza,
People who did not become anything.
watu ambao hawakuwa chochote,
People who became poor.
watu waliokuwa maskini,
People who went to captivity.
watu walioenda katika captivity, uhamisho.
Uhamisho. It says this.
Inasema hivi:
Since they hated knowledge
juu walichukia maarifa
and did not choose to fear the Lord.
na hawakuchagua kumwogopa Mungu Bwana.
Jeremiah 5:11 says, because you did not have knowledge,
Yeremia 5:11 inasema kwa sababu hamkuwa na maarifa, mmepelekwa katika uhamisho.
you have been taken to captivity. It means there are problems you are in because you don't know.
Inamaanisha kuwa kuna shida uko ndani sababu hujui.
There are people here you could be very far,
Kuna watu hapa mungekuwa mbali sana,
but because you did not know
lakini sababu hukujua
what you are supposed to do
kile ulifaa kufanya
to get where God wants to get you.
kufika pale Mungu anataka wakufikishe.
And I pray for people a lot.
Na naombea watu sana,
And sometimes when you pray for them, in the spiritual world, you see they could have a lot by now.
na wakati mwingine ukiwaombea katika ulimwengu wa kiroho unaona kwa wangekuwa na vitu vingi sana kwa sasa,
But their father was not a teaching priest.
lakini baba yao hakuwa kuhani wa kufunza,
Their mother was not a teaching priest.
mama yao hakuwa kuhani wa kufunza.
They went in a school that did not help them so much.
Walienda shule ambayo haikuwasaidia sana,
They went in a church that did not help them so much.
walienda kwa kanisa ambayo haikuwasaidia sana.
They went to church and they were taught morality.
Walienda kanisa na walifunza namna ya tabia, wakafunzwa tabia.
Every day they went to church.
Kila siku walienda kanisani, tabia, tabia, tabia.
Morality, morality, morality. They were never taught the ways of the Spirit.
Hawakuwahi funzwa njia za Roho.
Someone said, how can you run?
Mtu anasema utasomaje?
How can you run when you don't know the ways of the Spirit?
Utakimbia aje wakati hujui njia za Roho?
How can you run in life?
Utakimbia aje kwa maisha?
How can you prosper in life when you don't know the ways of the Spirit?
Utafanikiwa aje kwa maisha wakati hujui njia za Roho?
And there's a day God was speaking to me and it was paining the heart of God.
Kuna siku Mungu alikuwa anaonyesha na ilikuwa inaumiza moyo wa Mungu,
How pastors have caused people to suffer.
namna wachungaji wamesababisha watu kuumia.
Even when you read in Ezekiel 34 to 36,
Ukisoma katika Ezekieli 34 chapter 3,
3 chapters, God is mourning about pastors.
Mungu analia kuhusu wachungaji,
That they are the cause why these people have gone to Babylon, to exile.
kuwa hao ndio chanzo watu wake wameenda kwenye uhamisho.
They are the cause the people are destroyed.
Ni sababu watu wanaangamizwa.
Because he says, you shepherd, you did not feed my sheep
Sababu anasema nyinyi wachungaji hamkulisha kondoo zangu
the food that they needed.
chakula walichohitaji, hamkuwalisha, sababu nyinyi wenyewe hamna maarifa.
You did not feed them. Because you yourself, you don't have knowledge. Let me say this.
Wacha niseme hivi,
If you don't have anything to tell people, sit down.
kama huna kitu cha kuambia watu, kaa chini, usianzishe kanisa.
Don't start a church. People waste their time to come to listen to you.
Watu wanamaliza muda wao kuja kukusikiza,
And all you do, you tell them about morality.
na yote unaambia kuhusu tabia.
People are under you 10 years.
Watu wako chini yako miaka 10 na ni maskini,
And they are poor. They cannot do anything in the spirit.
hawezi fanya chochote kwa kiroho, bado wao si kitu.
They are still useless. What are you doing as a pastor?
Unafanya nini kama mchungaji?
Sit down.
Kaa chini.
God will not call you.
Mungu hakukuita,
Because if God called you, He would have given you the thirst to seek knowledge.
sababu Mungu angekuita angekupatia njaa ya kutafuta maarifa.
You call yourself a pastor.
Unajiita mchungaji, unahubiri Jumapili, usomi Biblia wiki nzima,
You preach on Sunday. You don't read the Bible during the week. You don't study.
usomi,
You don't go anywhere to know more.
huendi popote kujua zaidi,
You don't go for seminars.
huendi seminars,
You don't go for training.
huendi training.
And then,
Alafu
what happens?
chenye kinafanyika, kinachofanyika,
What happens?
You wait on Sunday.
Unangoja Jumapili.
Then you are looking for a bus.
Haraka haraka unatafuta basi.
You come to church, you are just condemning people.
Unakuja kanisani kuja tu kuhukumu watu.
Sit down.
Kaa chini.
You are not worthy to be a pastor.
Hauko wadi kuwa mchungaji. Ustahili kuwa mchungaji.
You call yourself, I'm called.
Unajiita nimeitwa.
And now you are called.
Sasa umeitwa.
You don't know anything about salvation.
Hujui chochote kuhusu wokovu.
You don't want to go to learn what is salvation.
Hutaki kwenda kusoma wokovu ni nini.
You don't want to go to study to get knowledge how people can prosper.
Hutaki kwenda kusoma upate maarifa namna watu wanaweza fanikiwa, namna watu wanaweza fanya kazi ulimwengu wa kiroho.
How people can operate in the spirit. Then they leave their family to come and listen to you.
Wanaacha familia zao kuja kukusikiza.
Only you to tell them morality.
Wewe kuambia tu tabia.